Yes, ilibaki kidogo kidogo tu Stars ipate ushindi wake wa kwanza katika historia yake kwenye michuano ya fainali za AFCON ambazo sasa inashiriki kwa mara ya tatu katika historia. Ndiyo, timu yetu ya taifa, Taifa Stars, ilishiriki fainali za kwanza za AFCON mwaka 1980, ikashiriki tena 2019 na sasa inashiriki kwa mara ya tatu katika fainali zinazoendelea kule nchini Ivory Coast. Leo hii Stars ikicheza dhidi ya Zambia, kiukweli iliupiga mwingi. Ndiyo, tunasema iliupiga mwingi kwa kulinganisha kiwango chake yenyewe na mechi ya kwanza waliocheza dhidi ya Morocco na kufungwa mabao 3-0. Kwa kukumbushia, katika mechi ambayo Stars iliongozwa na mwalimu wake mkuu Adel Amrouche dhidi ya Morocco ilifungwa 3-0, lakini baada ya dakika 90 ilizidiwa umiliki wa mpira, lakini pia ndani ya dakika 90 Stars haikupiga shuti hata moja la kulenga lango. Ndani ya dakika 90 Stars ilipiga mashuti mawili, yote yalikwenda nje ya lango na hivyo kustahili kipigo kile cha 3-0 kwa sababu ya namna ambavyo ilicheza kulinganisha na wapinzani wao katika mechi ya kwanza ambayo ilikuwa ni dhidi ya Morocco. Lakini leo hii Stars ikicheza dhidi ya Zambia, leo hii Stars ikiongozwa na walimu wazawa, hapa nazungumza Hemed Morocco pamoja na mwenzake Juma Mgunda, ilicheza vyema sana kulinganisha na mechi iliyocheza dhidi ya Morocco. Golini leo hii kama kawaida alianza Aishi Manula. Namba 2 alianza Haji Mnoga ambaye baadaye alikuja kutoka na kuingia Lusajo Mwaikenda. Nambari 3 Mohamed Hussein Tshabalala, alafu viungo mabeki wawili wa kati alikuwepo Ibra Baka pamoja na mwenzake Bakari Nondo Mwamnyeto. Viungo wawili wa ukabaji walikuwa ni nane na nane. Alikuwepo Himid Mao Mkami pamoja na mwenzake Mzamiru Yasin Solemba. Alafu viungo watatu wa ushambuliaji katika mfumo wa baada ya golikipa ni 4-2-3-1. Katikati alikuwepo Faisal Salum Feitoto. Kushoto alikuwepo Kibu Dennis Prosper, kulia alicheza Simon Happygod Msuva. Halafu mshambuliaji kinara alikuwepo nahodha Mbwana Ali Samatta. Zambia chini ya mwalimu Avram Grant, Muisraeli huyu, golikipa alikuwepo Mulenga. Namba 2 alicheza Chepeshi, Benedict Chepeshi. Mabeki wakati alicheza Stopila Sunzu, hakuwa peke yake, alikuwa ni pamoja na mwenzake Frankie Musonda. Halafu nambari 3 alicheza nahodha Rodrick Kabwe ambaye baadaye ni huyu ndiye aliyekuja kutolewa kwa kadi ya pili ya njano katika dakika 23, ikawa kadi nyekundu kwa sababu alianza kupata kadi ya njano kwa kumfanyia madhambi Simon Happygod Msuva kwa kumvuta jezi, lakini baadaye alimsukuma Mbwana Samatta na kujikuta akipata kadi nyekundu. Kwa mfumo wa 4-1-4-1, hapa katikati alicheza Kevin Kapu. Yes, Kevin Kapu ndo alicheza hapa kama unakumbuka vizuri. Halafu katika viungo wanne wale, kulia alicheza Lame Kibanda. Halafu huku kushoto huku alicheza Sakala. Sakala ndo alicheza kushoto. Katikati hapa kulikuwepo na Banda mwingine, kwa sababu huku kulia alikuwepo Lame Kibanda, hapa alikuwepo Emmanuel Banda. Mwingine katika wawili waliokuwepo katika viungo wawili kati ya viungo wanne alikuwepo Kings. Kings ndo alicheza hapa, wakati mshambuliaji kinara leo hii alikuwepo Patson Daka. Hii ilikuwa ni Zambia. Nini kilichotokea ndani ya dakika 90? Kwa ujumla Stars ilimiliki mpira kwa asilimia 55 dhidi ya asilimia 45 za Zambia. Lakini Stars ilikuwa imetangulia kufunga bao katika dakika 11, bao zuri lililowekwa wavuni na Simon Happygod Msuva akipokea pasi nzuri kutoka kwa nahodha Mbwana Ali Samatta. Ilicheza vizuri mpaka mapumziko. Kipindi cha pili wakiwa sasa wanacheza wakiwa wengi uwanjani, wapinzani wao Zambia wakiwa pungufu. Cha kusikitisha, Stars katika kipindi ambacho Zambia walikuwa pungufu, naweza kusema kwa ujumla hawakucheza vizuri zaidi kulinganisha na vile ambavyo walikuwa wakicheza wakati Zambia wakiwa 11 uwanjani. Ndio, ni kwa sababu kuna kasi kama ilipungua hivi tofauti na vile walivyokuwa awali. Walipasiana vizuri, walianza kufanya game management katika dakika 70, kwa maana kwamba kulikucheza ili mpate matokeo, kutokwenda ovyo ovyo. Walikuwa wakipasiana zaidi. Lakini mwisho wa siku Zambia mabadiliko waliofanya katika dakika 74 kuingia kwa Kennedy Musonda, mshambuliaji anayecheza katika klabu ya Wananchi Yanga, ambaye aliingia kwa pamoja na nani? Na kiungo Clatous Chota Chama, kiungo wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kwa kiasi fulani ilichangia kuongeza umakini wa Zambia katika kuliendea lango la timu ya taifa, Taifa Stars. Nini ikatokea? Katika dakika 88 ikapatikana kona.
Kona ilipigwa na nani? Aliipiga Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka. Kona ambayo Patson Daka, mchezaji wa klabu ya Leicester City inayoshiriki ligi daraja la kwanza Championship kule nchini England, alifunga bao zuri la kichwa akiruka peke yake kwa kuwazidi wachezaji wa Taifa Stars waliokuwa kwa idadi kubwa katika kipindi hicho kuhakikisha kwamba wanalinda lango lao. Matokeo yake mpira huo ulimshinda golikipa Aishi Manula ambaye kiukweli hakuwa na la kufanya kutokana na namna ile kichwa kilivyopigwa. Ni bullet header iliyotokana na jitihada za Patson Daka, alionyesha kwamba yeye ni nani katika dakika kama zile kwenye mpira kama ule wa kona. Mwisho wa siku mechi ikaisha 1-1. Stars wakawa wamepiga mashuti 6, mawili yamelenga lango katika mechi nzima, lakini Zambia walipiga mashuti 11. Zambia katika mashuti 11, 4 yalilenga lango. Mwisho wa siku wakapata sare ambayo walilazimika kushangilia sana kwa sababu waliona kana kwamba jahazi linakwenda kuzama. Na ukweli wachezaji wa Taifa Stars wengi wao walijikuta wamesononeka. Mechi ilipomalizika baadhi walilala chini kwa huzuni kwa sababu walijiona kana kwamba wanakwenda kushinda, na hakika kwa kiwango walichoonyesha leo kulinganisha na mechi waliocheza dhidi ya Morocco walistahili kushinda. Walitawala maeneo mengi, kasoro tu haya mashuti. Unaona Zambia walipiga mashuti mengi, lakini ni mashuti ambayo yenye hatari zaidi hayakuwa mengi, ingawa ilionekana yako mengi. Ni kwa sababu ya defensive organization. Timu ya Taifa Stars katika kujilinda kwa kiasi kikubwa walikuwa wazuri, ingawa sio 100% na inatazamiwa kazi yote mwanadamu haiwezi kuwa 100%. Stars walijitahidi haswa, wakapata pointi 1 kwenye msimamo. Sasa kwenye kundi lao wako mkiani, wana pointi 1. Zambia ambao walitoa sare katika mechi yao dhidi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wana pointi 2 kutokana na sare ya leo, lakini Kongo wana pointi 2 pia, wakati vinara Morocco wao wana pointi 4 baada ya kutoka sare leo hii dhidi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sasa mwenendo wa msimamo uko vipi? Unaonyesha kana kwamba kila timu inayo nafasi ya kusonga mbele kwa hatua inayofuata. Hata Tanzania ambayo iko mkiani ina pointi 1, ina uwezo wa kusonga mbele pindi tu ikifanya vyema katika mechi ya mwisho. Mechi ya mwisho tunacheza na nani? Inacheza na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Inacheza dhidi ya kina Enoch Inonga Baka wa Simba. Inacheza dhidi ya Fiston Kalala Mayele ambaye hivi sasa yupo Pyramids akiwa ametokea katika klabu ya Wananchi Yanga. Ni mechi ambayo itakuwa do or die, kufa na kupona kwa Stars, kwa sababu ikitokea imeshinda itatimiza pointi 4. Ikitimiza pointi 4 maana yake inajiwekea mazingira mazuri ya kusonga mbele, kwa sababu kwa taratibu za CAF kwa michuano hii makundi yako 6, timu mbili za juu zote zinafuzu kwa hatua inayofuata ya mtoano ambazo zitakuwa timu 12. Halafu timu zinazoshika nafasi ya tatu zenye matokeo bora kuliko nyingine zote 4 zitafuzu kama best loser, na hivyo kuipa Stars nafasi ya kuweza kufuzu kwa hatua inayofuata kama itashinda dhidi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ikifungwa, ikitoa sare, itaashiria kwamba safari ndio imeishia hapo, itabidi irejee nyumbani. Ikumbukwe msimu wa 2021 katika fainali za AFCON kule Kameruni, miongoni mwa timu zilizofuzu kwa njia ya best losers, yani kwa kushika nafasi ya tatu wakiwa na matokeo bora zaidi, walikuwa ni pamoja na Komoro pamoja na Tunisia. Wao walifungwa mechi mbili, mechi moja walishinda, wakawa wamevuka kwenda katika hatua inayofuata kwa kuwa na pointi 3-3. Sasa Stars na pointi 1, ikishinda dhidi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo itakuwa na pointi 4 na kujiwekea mazingira mazuri ya kusonga mbele kwa hatua inayofuata kama best loser au hata kuwa miongoni mwa timu mbili, kutegemeana na matokeo ya mechi za mwisho hizo ambazo wao watacheza dhidi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Zambia watacheza dhidi ya Morocco. Lakini ikumbukwe haitakuwa mechi rahisi kwa sababu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni timu ngumu. Yes, ni timu yenye wachezaji wengi wenye kiwango bora, wanacheza Ulaya wengi wao, kina Cedric Bakambu, kina Fiston Kalala Mayele anayecheza Pyramids ya Misri, lakini anafahamika alivyokuwa mkali katika kuweka mipira wavuni. Lakini pamoja na hayo, uzuri wake ni kwamba Stars baadhi ya wachezaji wanajuana vyema na wachezaji wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mbwana Ali Samatta alitoa ufalme wakati akichezea TP Mazembe kule Kongo, akitoa ligi ya mabingwa barani Afrika na kuwa mchezaji bora wa ligi za ndani wa CAF enzi zake akiwa TP Mazembe. Anawajua vizuri. Lakini Simon Happy God Msuva ashafunga dhidi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, anawajua vizuri na wachezaji wengine mbalimbali. Fiston Kalala Mayele anafahamika, msimu tu uliopita alikuwa katika ligi kuu Tanzania bara, akawa mfungaji bora katika ligi kuu Tanzania bara kwa kufunga mabao 17 wakati huo akiwa Yanga. Enoch Inonga Baka anafahamika, Miongoni mwa mabeki bora, lakini yupo katika klabu ya Simba ambako hucheza pamoja na kina Aishi Manula, kina Mohamed Hussein Tshabalala, Mzamiru Yassin, lakini katika ligi hukutana na kina Faisal Salum Feitoto, anacheza pia na Kibu Dennis Prosper ndani ya Simba. Kwa hiyo anafahamika vya kutosha na kadhalika na kadhalika. Wanajuana. Itakuwa mechi kali haswa. Matokeo ya leo yameifanya mechi Tanzania dhidi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuwa kali zaidi, kwa sababu kila timu itataka pointi. Kumbuka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC wana pointi 2. Hiyo mechi dhidi ya Tanzania watahitaji kila hali washinde ili wajiwekee katika mazingira mazuri ya kusonga mbele. Maana wakishinda watakuwa wamefuzu, watakuwa wametimiza pointi 5. Lakini Taifa Stars chini ya mwalimu Hemed Morocco, chini ya mwalimu Juma Mgunda watatakiwa kushinda ili wasonge mbele. Ikumbukwe Stars hivi sasa iko chini ya mwalimu Mgunda na mwalimu Morocco baada ya kocha wake mkuu Adel Amrouche kufungiwa kutokana na adhabu aliyoipata kwa kukiuka kanuni za CAF kutokana na matamshi aliyotoa katika mechi kuelekea ile mechi ya ufunguzi dhidi ya Morocco. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Pongezi kwa Stars kwa kile walichokionyesha leo hii, walau kinatia matumaini kwamba wanaweza wakafanya lolote katika mechi dhidi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Cha msingi Watanzania wote kuwa nyuma ya timu yetu kuhakikisha kwamba kila mmoja kwa imani yake aiombee ili wachezaji wawe katika utimamu wao kiafya, kiakili na kimwili, na kupokea mafunzo mema kutoka kwa walimu Hemed Morocco pamoja na Juma Ramadhani Mgunda. Mwisho wa siku watupe raha wa Tanzania kwa kushinda dhidi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kujiwekea historia binafsi kwa kufuzu katika hatua ya 16 bora ambayo haijawahi kufikia hata mara moja katika mara hii ya tatu wanaoshiriki. Mara mbili walizoshiriki hawakuwahi, pengine hii mara ya tatu. Lakini pia Stars kutafuta ushindi wake wa kwanza katika fainali za AFCON, kwa sababu mpaka dakika hii ni miongoni mwa mataifa ambayo yameshiriki fainali za AFCON hayajawahi kushinda hata mechi moja. Itakuwa vipi? Ni swala la kusubiri, lakini nasisitiza leo ilibaki kidogo kidogo tu Stars ifikie rekodi hiyo ya kupata ushindi katika mechi ya kwanza kwenye fainali za AFCON. Lakini Patson Daka akatibua mambo zikiwa zimebakia dakika 2 kwenye ubao ili itimie dakika 90. Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Nani anayefuata ni Kongo, tumchape tusonge mbele. Maneno matupu yasaidii kitu, lakini inategemea na wachezaji namna watakavyotekeleza mpango kazi wa walimu Hemed Morocco na nani Juma Ramadhani Mgunda, ambao kiukweli wameanza vizuri sana, kwa sababu Stars wachezaji leo hii walikuwa wakijituma mwanzo mwisho, wakicheza kwa mpango, penye kupasiana na pasiana, walidominate mechi, ingawa makosa ya kuelekea mwishoni mwa mechi katika kucheza kona ndio yaliyoigharimu na kuinyang'anya tonge mdomoni. Kutoka pointi 3 ikapata pointi 1. Anyway, si haba, bado inayo fursa kusonga mbele. Watanzania tuendelee kwa nyuma ya Stars. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Taifa Stars, wape nguvu wachezaji wetu ili wafanye vizuri. Shukrani jazilan. Bye bye.